Ukishindwa kabisa, kwa sababu sisi ni binadamu na miili hii inafanya kazi na unahitaji kuongea na mwenzako, basi fanya jambo hilo kwa kujikinga ili umkinge na mwenzako. Usitoke hapa ukawapelekea nyumbani kwenu, sijui Busega, ukawapelekea virusi vya ukimwi.
BMG pamoja daima.
Nataka niwahakikishieni, nimefurahi mno kuwaona mmekuja kwa wingi namna hii, lakini mkiwa watulivu sana ili tuweze kusikilizana. Ninaomba kwa Mungu mfanikiwe zaidi, muinuliwe zaidi, kazi ambayo imewatoa maeneo mbalimbali iwe na tija kwenu na kwa taifa letu. Jambo la pili, nimeona watu wa maeneo mbalimbali. Kilichowakutanisha hapa wote hapa ni madini. Hamkukutanishwa na maneno au kuja kuimba kwaya. Mmekuja hapa kutafuta fedha kwa ajili ya maisha yenu, lakini kwa ajili ya serikali kuweza kupata kodi. Juzi nilikuwa mahali fulani, nimeshangaa, nimekuta wachimbaji niliowakuta eneo moja linaloitwa Matondo kule Chunya. Nimeshangaa nimewakuta walishafika hapa. Nataka kusema kila kona ya nchi wanakochimba madini watu wako hapa. Nimeshangaa nimeona watu wa Geita wako hapa. Nilienda Morogoro, kuna eneo fulani wanachimba madini. Nimemwona mzee mmoja wakati naingia akanipungia mkono, nimemkuta Morogoro yuko hapa. Nimeona watu kutoka Lindi. Lindi kule Ruangwa kuna mahali panachimbwa dhahabu. Bwana mmoja anaitwa Maduhu, wakati nakuja hapa nimemwona naye yuko hapa. Nimeona watu mpaka wapiga kura wa Bukombe wako hapa. Nikaanza kupata wasiwasi sasa, ukiwa Bukombe kuna ya kusema, ukikosea buku palaho. Sasa kwa kuwa wamekuja huku kama wachimbaji, ya huku tunayaacha huku. Tutakutana Bukombe kwa mambo ya Bukombe, CCM oye. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili kundi lote hili ni matokeo ya ilani ya uchaguzi ambayo mzee Enoki na wenzake walitembea Simiyu nzima kuihubiri kwamba serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kazi yake kubwa ni kuwatafutia maeneo ya kuchimba wachimbaji wadogo. Maeneo haya kama mnavyofahamu ni maeneo ambayo hayakuwahi kuchimbwa. Yako maeneo yalikuwa yanamilikiwa na wageni. Yako maeneo yalikuwa yanamilikiwa na watu wengine, hata kama ni wenyeji, lakini walikuwa hawaendelezi. Maeneo hayo tuliamua kuyafuta ili tuwapatie wachimbaji wadogo wapate mahali pa kufanya kazi. Na sio hapa Simiyu peke yake, kila kona Tanzania. Na nataka nichukue nafasi hii nikiwa hapa Bariadi kuambia wamiliki wote wa leseni hapa nchini wazingatie sharti la sheria. Ukipewa leseni ya madini ndani ya miezi 18 lazima uanze kufanyia kazi. Kama hufanyi kazi tutazifuta, tuwapatie wachimbaji wadogo wafanye kazi ya kufanikisha maisha yao. Bariadi leo maisha yanabadilika. Bariadi leo inazungumzwa madini. Na niwapongeze sana wachimbaji wa hapa Bariadi. Mmeitikia wito wengi wenu wa kulipa kodi. Mapato tuliyokuwa tunakusanya kwa mwaka mzima wilaya ya Bariadi na mkoa wa Simiyu, ukiweka madini ya chumvi yanayochimbwa Meatu, weka madini ya kopa yanayochimbwa Meatu na maeneo mengine wanakochimba mchanga, kwa mwaka mzima mapato tulikuwa tunakusanya milioni zilizozidi 200 mwaka mzima. Kwa kipindi kifupi mlivyokuja nyie watu wema hapa, tumeshakusanya bilioni 1 na milioni 300. Ukiwa waziri wa madini, ukiwakuta watu wanapiga mzigo na wewe unapata kodi ya serikali, ukifika unakuwa na sura ya tabasamu na furaha kwao. Na washukuru sana na nawaombea kwa Mungu aendelee kuwapa afya njema, mfanikiwe, muimarishwe, muinuliwe. Nirudie alichosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa mtapata pesa na kuna wengine hawatapata kabisa. Ndio maana haya yanaitwa kumalawi. Baleho bakopandeka, baleho bakopandeka tokehu, baleho bazumarwa kwiza hena wenka keko ketomo wizilane na uli akulomba kubanki kena kakitana kwa Malawi, hakuna kushangaa.
Ninachoomba kwa Mungu wote mfanikiwe, mpate. Lakini madini ili muweze kupata, siri moja nataka niwaambie. Niliwaambia Buhemba. Nimemwona bwana mmoja alikuwa Buhemba hapa, sijui nimemwona upande huu hapa. Tulikuwa naye Buhemba. Mwingine huyo hapo Magunga. Hawa walianza kugombana. Wakaanza mdomo mdomo. Kila mtu anataka kusema. Nikawaambia dhahabu haitafutwi hivyo. Dhahabu ukileta mdomo, sijui huwa kuna sayansi gani, huwa inapotea yenyewe. Nilivyomaliza kuambia, wiki mbili ziliisha, pale Magunga hakuna watu, wote wamehamia huku. Nataka niwaambieni, fanyeni kazi ya kuchimba. Yule ambaye kazi yake ni mdomo, mwacheni afanye mdomo. Wachimbaji wa Tanzania wamegawanyika makundi mawili. Wako wanaochimba kwa sururu, sokomoko, koleo, excavator na kadhalika. Wako wanaochimba kwa mdomo. Tena wanaochimba kwa mdomo hata hapa hawajawahi kufika, wako Bariadi kwenye vijiwe vya kahawa. Kazi yao ni kuzungumza nani anachimba vizuri, nani hachimbi vizuri. Kazi yao kuchonganisha watu kwenye makundi ya uchimbaji. Msiwasikilize wanaochimba kwa mdomo, wasikilizeni wanaochimba kwa sokomoko kutafuta dhahabu. Ninyi mmekuja hapa kutafuta fedha. Tafuteni fedha muitumie mnavyoona inafaa. Hatuwapangii matumizi. Ukipata hela yako, chukua asilimia fulani, ukumbuke umetoka Ushirombo nyumbani kwenu, wanajua umekuja kutafuta. Ukienda nyumbani, mkeo awe na kitu cha kupokea. Usiende kuwapelekea habari nyingine. Usitoke huku na magonjwa ukaenda kuumiza familia yako kwa sababu ulikuja kwenye machimbo. Jinyime unachopata, ujue kuna siku itafika mwili wako hautakuwa na nguvu, hutakuwa na uwezo wa kurusha koleo la mchanga nje ya duara. Utahitaji mtu wa kusaidia, hata kunyanyua mguu utakuwa umechoka. Wakati huo utahitaji kile ulichokitunza ukitumie kikusaidie. Mtunze fedha mnazozipata. Sizuii watu kula bata, kula bata, lakini uwe na akili kichwani. Jilindeni na maradhi. Taifa linawategemea. Taifa haliwezi kuja kuchimba hapa, linahitaji nyie mchimbe ili tupate kodi ya kuendeleza nchi yetu. Jilindeni na magonjwa ya kuambukiza. Watu wa Bariadi wamewapokea. Itasikitisha baada ya miaka miwili mitatu umeondoka hapa, kila mtu hapa ameacha mtoto Bariadi, babake hajulikani. Msiwaachie mzigo watu wa Bariadi, na wala msiwaachie mzigo wa magonjwa. Jilindeni, jitunzeni. Ukishindwa kabisa, kwa sababu sisi ni binadamu na miili hii inafanya kazi na unahitaji kuongea na mwenzako, basi fanya jambo hilo kwa kujikinga ili umkinge na mwenzako. Usitoke hapa ukawapelekea nyumbani kwenu, sijui Busega, ukawapelekea virusi vya ukimwi.